Shule ya Kinondo HP Daycare Center Pre and Primary School inawatangazia wazazi wote nafasi za masomo kwa wanafunzi wote wanaoanza darasa la kwanza na chekechea kwa mwaka 2025. Shule pia inapokea wanafunzi wanaohamia. Shule ina mazingira mazuri ya kusomea, rafiki na salama kwa mtoto. Ina viwanja vya michezo, mazingira mazuri ya kujifunzia kwa vitendo. Ina walimu wenye weledi na uzoefu wa hali ya juu katika ufundishaji na kuhakikisha wanafunzi wanaelewa kwa muda mfupi. Usafiri kwa wanafunzi unapatikana shuleni hapo. Shule ipo Kinondo, kata ya Mabwepande, karibu kabisa na Kigorofani kwa Prosper. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0672 498380 au 0788 046710. Mlete mwanao apate elimu bora.
Mkoi TV.
Asante sana kaka, ndugu mwandishi. Kwa majina kamili naitwa Mary Elasto. Nimezaliwa mkoani Songea. Ni mtoto wa pili katika familia ya mzee Elasto. Nimefanikiwa kusoma kuanzia darasa 7 mpaka form 4 nikiwa huko huko Songea kijijini kwetu. Ila kwa sasa hivi niko hapa Dar es Salaam. Nakaa kuna sehemu moja inaitwa Madale, ndo ninapoishi. Kakaangu, labda nianzie pale mkasa. Kwa kweli mkasa uliponianzia, kuna siku moja nilikuwa na shoga yangu. Shoga yangu alikuwa na sherehe ya ndugu yake, beseni ya ndugu yake. Kwa hiyo tukatoka hapa tumekodi mziki nini, ila sherehe ilikuwa inafanyika Buguruni, Buguruni kwa Malapa pale. Basi kutokana na sherehe, unajua tena mambo ya kujikoki kwenye sherehe, mtoto wa kike kama mtoto wa kike lazima ujikoke kwenye sherehe upate kuonekana. Maki sio uonekane kwenye sherehe, ukiwa nyumbani na sherehe uko sawa sawa, hata hujulikani uko kwenye sherehe wala hujulikani uko kwenye unapika vitumbua. Basi siku hiyo tumejikoki na ndugu yangu na rafiki yangu, tumeenda kampani pale nini sherehe. Sasa katika sherehe tunacheza sherehe. DJ alikuwa anapigisha muziki kwetu tunafahamiana naye. Basi katikati ya muziki pale ya sherehe akanifuata. Oya Sister Mary, kuna brother bwana pale anaomba namba yako, vipi nimpatie? Nikamuuliza kwani vipi ukoje? Kuna mkaka tu bwana hivi, ila mimi mwenyewe simjui. Nikamwambia basi haina shida, wewe mpatie tu. Basi poa. Akaniambia basi poa, mimi naenda kumpatia. Kweli alivyo sijua kule alikuwa ameongea kitu gani. Alivyoenda kule akampatia, mara nashangaa tena DJ akawa ameniletea bia mbili. Basi akati nakunywa zile bia mbili, mara tena DJ akawa amenifuata. Ambia oe sister, yule bro bwana anakuita. Si unajua tena mambo ya mjini ndugu yangu, kakaangu, sikufichi. Mambo tumeenda kwenye sherehe tena mtu anataka tupige ugimbi. Basi sikuwa nikasema yule mtoto wa kiume mimi mtoto wa kike haina iana, kwani kuna kitu gani hapo kitakachoendelea? Mkubwa nina akili zangu na akili zake. Atakachonidanganya mimi hapo kipi? Basi kweli mimi nikaenda oh. Akawa anajitambulisha sasa, dada oh, samahani, habari za saa hizi, ujue mimi nilivyokuona tu hapa kwenye sherehe, sijui nimekupenda, sijui na nini. Ila huyu shoga yako mwenye sherehe mimi nina udugu naye. Kaambia una udugu naye? Kwa mimi ninachohitaji nini? Kampani. Nikamwambia hana hata haina shida kuhusiana na kampani. Umeona? Basi poa. Basi katika ile kampani tunaagiza bia pale tunakunywa, maisha yanaendelea. Maki kabidi tena nihame katika meza ya mashoga zangu niende kwenye meza yake. Basi kampani tunasherehekea sherehe huku tunakunywa bia. Bila kujua uko mbele kutatokea kitu gani. Maana laiti ningejua, nahisi hata hizo bia zake nisingezinywa ndugu yangu. Basi baada ya kuendelea kunywa pale tukanywa. Yule kaka afanya nini? Muda ulivyoenda akaniaga. Poa basi sister, tutawasiliana, mandhari nimepata namba yako, haina shida. Nikamwambia basi poa. Akati naondoka pale akafungua wallet akanipa shilingi 20,000. Basi nikahama meza nikaenda kwa mashoga zangu, tukaendelea story kama kawaida, tukawa tunaendelea na sherehe zetu hapo mnene pochi tena na uhakika wa kunywa bia na uhakika mpaka kununulia rafiki zangu bia tena. Basi tunaendelea kunywa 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 kunywa. Shughuli ilivyoisha, watu tukarudi majumbani kwetu, kila mtu nyumbani kwetu. Sikia usiku kwanza saa 6 za usiku.
Ndo najiandaa kulala, ikaingia SMS, nimefika bwana hapa. Vipi? Akaanza kuchatchati, unajua tena mtoto wa kiume kwa mwanamke akiwa anataka kitu, ma message message nini, ya mapenzi mapenzi pale, kitu gani? Haya, usiku mwema, kila mtu akashika 50 zake. Nikaingia kulala, na yeye atajua mwenyewe kwa alikuwa anafanya kitu gani. Basi siku ya pili kama hivyo kawaida za asubuhi nini, tukaanza kuchatichati kuhusu mapenzi, kufanya nini. Basi wakati tunachatichati kwenye mapenzi, sema tu ikabidi tu aniambie ukweli. Akaniambia bwana, kusema kweli bwana sister, baada alivyoona mwelekeo unaelekea vizuri. Akamwambia bwana sister, mimi kiukweli nilikuwa nimedanganya tu siku ile. Ila mimi wala sina hata udugu na mwenye sherehe, ila mimi tu niamua kudanganya nikiwa kama mwanaume, si unajua tena kona kona nyingi. Kama basi haina shida. Basi ndugu yangu, kama unavyojua mtoto wa kike tena sitaki kudhalilika au nionekane tena nimevaa malapulapu tena nenda kwenye baa kubwa kama hivyo. Sikufichi kakaangu, nilijikoki. Yaani unajua nilipendeza, yani nilitupia madhahabu yangu, nikatupia, yani nikapendeza, nikavaa nguo yangu ya thamani. Yaani Waswahili wanakuambia siku nilivunja kabati. Basi kweli kweli navuu mpaka pale, kachukua pikipiki yangu mpaka pale Homeboys. Kufika kweli Homeboys pale nikamkuta. Nikamkuta yeye na rafiki zake wawili. Kufika pale na rafiki zake nini, karibu karibu. Ananitambulisha pale, hao shemeji zako. Karibu bwana, jisikie uko free. Basi bila shaka tena nimekuta pale, tukaanza story. Story huko tunakula tunakunywa, story tunakula tunakunywa. Katikati ya story sasa pale akawa tena ndo ametupia huyu bwana kaka huko tupia maneno yake, ananiambia bwana, rafiki zangu bwana hapa wanataka nini company. Si unajua tena ilikuwa ni kama wiki inayofuata Leaders kuwa kuna party Leaders Club pale. Basi wanataka nini company, twende Leaders pale. Nikamwambia basi haina shida, tunataka sisi na sisi yani umtafutie wadada wawili kama wewe, yani muonekano wako jinsi ulivyo na wao hivyo hivyo, yani watu wa kupendeza kujitoa kiasi kwamba tusitiane aibu. Si unajua tena si watu wazito. Nikamwambia wala hata haina shida. Mimi mbona mashoga zangu ninao, ni wao tu wenyewe wakiridhia, haina shida. Basi tukapiga zetu pombe pale, kula kula pale, tukamaliza hapo. Kusema kweli tukaagana pale, oh basi ngoja nifanye nini? Nikusindikize. Akawaacha wale wenzie pale. Akanisindikiza, kusindikiza, kumbe alikuwa amepaki ana Noah. Ana bonge la Noah jeusi. Basi kufika pale akaniingiza ndani ya gari, akanipeleka mpaka nyumbani. Akaniachia tena shilingi 50,000. Mie moyoni tena mwanaume si ndio huyu? Hivi sijakutana naye tu hivi. Je, nikikutana naye kimwili? Basi mie tena nikarudi zangu, nikaingia zangu ndani, yeye huyu akaaga kwa ajili ya makubaliano kwamba tukutane tena siku ya Jumapili ambapo mimi nikiwa na marafiki zangu wawili. Basi ikawa haina shaka, mimi nikaingia zangu nyumbani na yeye akaondoka zake. Basi ilivyofika asubuhi pale tena ikabidi niwacheki wenzangu kwenye simu. Nikaingia online pale, nikawa napigia shoga zangu tuna nini, mje nyumbani nina issue. Basi kweli wakaja shoga zangu, bahati mbaya nina shoga watatu. Kwa wakaja wote watatu shoga zangu. Hapa nikasema atakayechaguliwa ndo huyo huyo, maana hapa wale walikuwa wanataka wawili. Kwa sisi wao wanaenda watatu na mimi nikiwa wanne, wao watakuwa watatu, sisi wanne. Kwa atakayechaguliwa ndo hao, atakayebaki tena ndo hao wao. Basi kweli shoga zangu nikawapiga simu pale, wakaja, nikawapa michongo, jamani nimepata mtu na huyo mtu pia ana watu wake, anataka company twende Readers Jumapili ijayo, kuna sherehe. Kuna sherehe, umeona? Ikabidi sasa nianze kuwapa story. Bwana, siku ya kwanza kabisa tumekutana naye tu pale, kanipa 20,000 na bia zake nimekunywa. Mara ya pili nimeenda naye Homeboys, sijafanya naye chochote, kanipa shilingi 50,000 na nimekula nimekunywa, na kanirudisha mpaka hapa nyumbani ninanoa ndugu yangu. Kwa hapo na jinsi alivyoniambia mwenyewe anavyotaka, anataka tupendeze, yani hata vile mimi ninavyopendeza, jinsi mnavyonijua, yani vile yani nimekuwa foto. Yani nipendeze, tutupie madhahabu masilva. Ili na wao kwa sababu wenyewe wanajua na watu wa adabu, watu wa heshima, wanataka waheshimike ba. Kwa hiyo hapo mipango tunafanyaje ndugu zangu? Yaani hapa aliyekuwa nacho asiyekuwa nacho inabidi tena tuanze kuingia kwa azima. Afu kingine bila shaka tuende na simu za kijanja. Yaani tutafute simu, kama tutaazima simu kwa mtu yoyote tuende nazo za kijanja. Yaani kila mtu ana mtachi wake wa maana ili kweli muonekane wadada wa kileo. Basi wazangu poa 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 poa, kila mtu hapo tena hapo tena. Afadhali ndugu yangu, maana na hiari bora ndugu yangu. Basi aka tulivyopiga pale story na mashoga zangu tukaagana kwa ajili ya kukutana hiyo siku ya Jumapili. Tunavulambia pale nyumbani kwangu, tunafanya kuchukua taxi, tunaondoka moja kwa moja wote tukiwa watatu pale.
Wanne pamoja nayo tunaondoka zetu. Basi tukawa tumejiandaa pale na mashoga zangu. Kabla ya kutoka ikabidi kwanza tuwapigie simu. Nikampigia simu, vipi mshafika hapo Leaders? Akasema, oh, tena bora ulivyopiga kwa sababu nilikuwa nataka na mimi nikupigie. Msiende Leaders, njooni hapa Morocco kuna bar inaitwa Tausi, mnaifahamu? Akaambia Tausi hapo tunapafahamu. Basi msijali, chukueni taxi, si mkifika huko fanya nini? Tutalipa. Nikamwambia haina shaka. Basi alivyosema kama taxi chukueni, mimi nikija huku nitalipia. Tukaenda shaka, tukajikoki pale mapafyumu nini, kila mtu na kawallet kake. Unajua tena kama mtoto wa kike, mtoto wa kike kama mtoto wa kike mwenzangu huwezi kutoka bila hata shilingi 100 katika wallet. Lazima tukatumeka 200 200 vyetu pale na sisi uongo zambi, tukifika hata tukiwakosa tujue tunapoanzia wapi na nauli wapi. Basi kweli tunafika pale, kweli Mungu si asumani, tukawakuta. Kuwakuta tumemkuta nje kwa sababu tunaenda huko tunachati katuchangamkia, basi amekuja na taxi, afadhali bwana, mmewahi kweli. Basi toa hapo hiyo hela ya taxi, taxi kwa 10,000, toa hela ya taxi hapo, baadaye mimi nitakujumlishia katika mambo yako. Mimi tena sikuona hiana wala sikuona tatizo lolote kwa sababu mwanzo tu kuonana naye hivyo. Nikasema yani tayari nikanisha ujengea uaminifu kwake. Basi nikafungua wallet yangu nikampa 10,000 kaka wa taxi huyo, akaondoka zake. Basi tukafika pale, tukaingia ndani, tukakutana nao wanakunywa Heineken. Basi kama kawaida tukaanza kuagiza na sisi bia vyetu, tukanywa nini, stories zinaendelea hapa, yani wakatusifia ile mbaya. Yani kweli nyinyi madada wa mjini mmependeza. Yani mmependeza kweli yani. Da, yani kuanzia chini mpaka juu mmependeza. Na kwa uongo za mtu ulipendeza kwa sababu marafiki zangu pia walikuwa wamevaa mawigi ya bandia. Afadhali hata mimi kidogo nilikuwa nimeshasuka. Marafiki zangu mawigi ya bandia kweli wayatupia, yale walienda kuyazima original. Yaani ukisikia Brazil original ndio yale Brazil original. Ambayo dukani anasimama 150,000, 160,000. Basi tukaendelea kunywa kunywa, baadaye akatuambia, oh, jamani hapa bwana tuamini kijiwe. Twendeni wapi? Kawe. Tukamwambia haina shaka Kawe huko. Haina shaka kwa sababu wote kijiwe huko twendeni. Tukamwambia basi sasa rafiki yetu huyu vipi? Naona atakuwa hana company. Akasema hata sijali. Rafiki yenu huyo kwanza mnaweza mkapata company kwa kule au vile vile anaweza tu akanywa, baadaye labda tukampa nauli akarudi, au tukamkodia hata huko naye chumba akafanya nini? Akapumzika, asubuhi mkaondoka wote pamoja. Tukamwambia haina shaka wanaume si ndio hawa? Wanaume mjini ukisikia si ndio hawa ndugu yangu. Basi kweli tukaingia katika Noah yake hiyo nyeusi, kuingia ndani ya gari, dereva alikuwa yeye mtu wangu mimi wa kwanza kunitongoza. Basi dereva alikuwa yeye mtu wangu, na mimi nikapanda kule mbele, rafiki zangu nao wakapanda kule nyuma, na wale wakaka wengine wawili tulikuta ambao ndio mashemeji zangu sasa. Basi akati tunaendelea na safari, story story, yule bwanangu akatoa bia. Tulizikuta mle mle chini ya gari. Akatoa bia, akanifungulia mimi, nikanywa, akafungua na yeye kwake, wengine pia kule wenzetu akawafungulia, wakawa wanaendelea kunywa. Tumekunywa ndani ya gari mpaka tunafika ni kama mbele ya Mikocheni, kama sio Mikocheni, maeneo kama JKT pale ndo Kawe, karibia na Kawe Kawe ndo tunaingia. Kusema kweli kaka mwandishi wa habari, muda ulikuwa kama kwenye saa 1 kasoro au 12:30. Ndo sikuja kuelewa tena, ufahamu wangu hapo ndo ulikuwa umekata. Sijaelewa nilipewa nini, sijajua ndani ya bia, kwa sababu ndani ya bia mpaka inafunguliwa, naiona kabisa inafunguliwa. Sijui ni kitu gani kiliwekwa, ila kwa sababu wote tuko hatujielewi, yani wote hatuna ufahamu. Tunakuja kupata ufahamu kakaangu, sikufichi. Tumetupwa maeneo ya beach. Msasani beach kule ndo tumebwagwa kakaangu. Kiukweli inasikitisha sana. Yaani sisi sote wanne kama tulivyozaliwa tumetupwa uchi kabisa, hatuna kiatu wala wale mashoga zangu hata wigi makichwani wote wametolewa. Ye mimi tu walishindwa kunitoa kwa sababu si labda nilikuwa nimeshonea. Hatuna chochote. Tunakuja tena kustuka kwenyewe. Wa kwanza alianza kustuka yule shoga yangu ambaye yeye alikuwa na bwana. Anakuja kurupuka hivi ndo anatuamsha. Kutuamsha kuangalia tumetupwa tumejaa michanga. Najikagua vizuri. Kila mtu anajikagua. Tupo bichi kweupe. Sasa tunaulizana saa hizi, mbona kweupe hivi?
Na mbona tupo maeneo hapa kati dakika ya mwisho kumbukumbu inakuja tuko ndani ya gari. Nikizungumzia kweupe nazungumzia bichi kule, ni kweupe sio asubuhi ni usiku, ila yani kweupe kutokana na zile taa na mbala mwezi. Sasa najiuliza rafiki zetu tumebaki kila mtu anamwangalia mwenzetu anaona aibu. Yaani kama taa zinawaka, kusema kweli nilikuwa sijui ni saa ngapi. Sijui ni 11 kuna kwa sababu bado kuna kigiza giza, kimwanga kwa mbali. Kujiangalia vile yani kila mtu anamwangalia mwenzie, yani kwa kweli hamna mtu kumlaumu, hamna mtu kumlalamikia mwenzie. Ikabidi tuanze kupiga makelele kuomba msaada. Tunapiga kwanza makelele kuomba msaada, kuna babu alitoka. Yule babu anaonekana ni mlinzi wa eneo lile. Kwa sababu ninavyojua mimi kule Msasani Beach kuna walinzi kule. Basi yule babu kuja kutuona tu, babu watu akawa anaanza kutoka mbio. Naambia baba tutuokoe wenzi, hata sijui hapa tunatokaje. Na hivi tunashukuru tu Mwenyezi Mungu hakuna watu. Hebu niambie. Basi yule baba kusema kweli akatuonea imani. Akasema sasa wanangu mimi nawafanyeje? Kwa hali mlokuwa nayo mimi nawafanyeje? Eh? Basi yule babu kwa sababu maeneo kule sehemu alizokuwa analinda kuna vile vibanda vyao vile. Basi yule baba maskini ya Mungu akatuingiza kule kwenye banda vyake, akatugea kuna viroba alikuwa analalia pale chini, kutugea vile viroba kujifunika. Lakini bado yani tunaona aibu. Wale baba jirani hapo kwa kuna walinzi tena wenzio wawili wa kiume. Basi kuja pale unajua ile kama tulivyozaliwa. Yaani mpaka aibu. Yaani unajua tumebaki tunalia kila mtu yani hadi kumtizama mwenzio hivi usoni unaona aibu. Basi yule kaka ilibidi waanze kutuuliza kwani imekuwaje? Ikabidi tuanze kuhadisia kuanzia mwanzo nakutana naye kwenye sherehe mpaka hapo tulipofikia. Wakaanza kutusikitikia tu pale, poleni, msipende kudanganyika watoto wa kike. Basi wameongeongea pale, lakini unajua la kuongea hatuna. Yaani tumeshikwa na aibu butwa. Basi yule baba watu ikabidi yule baba watu alotustiri mara ya kwanza ikabidi aende akamgongee bosi wake. Kumgongea bosi wake ili atupe msaada. Kweli tunamshukuru Mungu, bosi wake alikuwa muelewa. Ikabidi pale atutolee manguo tena madela madela, maana bosi wake alikuwa wa kike. Tukayavaa. Kuomba msaada tena ikabidi watukodie, watupe hela ya bajaji. Wakatuuliza kwa nini mnakaa? Tukaambia kusema kweli kaka, sisi tunakaa Madale. Tumetokea Madale. Mmetokea Madale. Ikabidi tena watupe hela ya daladala pale. Ili tuende kufanya nini? Kwenda Madale. Kweli Mungu si Asumani, sisi akatusaidia. Tukatoka hapo, hatua ya kwanza kwanza tukafikia nyumbani kwangu. Yaani tumefika pale nyumbani kwangu tumechoka. Watu tunafikiria, je, hivyo vitu vya watu tulivyoviazima tunavitoa wapi Mungu wangu? Tutavirudishaje? Na tumeenda na vitu vya thamani, vya gharama. Sasa pale tena nikafikiria, akili yangu sasa ikanituma tena, hebu nijaribu kumpigia simu ule kaka. Nataka kumpigia ule simu kaka, nikampigia na ambapo simu unapigia haipatikani. Nikajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Kwa hiyo nilipopiga mara ya kwanza, unajua kwa sababu namba yake nilikuwa tayari nimeshaikariri, kwa sababu namba ambayo nilikuwa nawasiliana nayo karibia wiki mbili mfululizo. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, simu haipatikani. Hapo ndo akili yangu sasa ikasema kweli sisi tumetapeliwa. Yaani sisi watoto wa mjini tumekutana na watoto wa mjini wenzetu. Basi sasa tukawa tunafikiria, ndugu zangu, rafiki zangu wanalia, unajua wanalia. Tutatoa wapi vitu vya watu? Tutaenda kuambia wenyewe nini wenye vitu vyao? Tutawaambia nini wenye vitu vyao? Basi kila shoga yangu wote wale watatu shoga zangu wakaanza kunigeuka, lawama kwangu. Wewe ndo tatizo, wewe ndo chanzo. Yaani wewe usingetuambia sisi tusingefanya vitu kama hivyo. Nikamwambia jamani, tusilaumiane, hiki ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu yoyote. Je, mngeenda mngefanikiwa? Mngeniambia mimi ndo sababu ya mafanikio yenu? Nikamwambia mnisamee rafiki zangu. Mimi nilikuwa najua tu mtu mwema kutokana na mahadisia, kutokana na nilipokutana naye mara ya kwanza mpaka hii leo tunakutana mara ya tatu. Nikajua ni mtoto mzuri. Naomba tu mnisamee rafiki zangu, tujue ni jinsi gani tutalipa vitu vya watu. Nikamwambia jamani, ndugu zangu, hem tusilaumiane. La msingi, hem tujue tunarudisha vipi vitu vya watu. Kwa sababu kaka mwandishi, sikufichi, vile vitu nikivipigia mahesabu, kwa sababu tuliazima masimu makubwa haya, ni kama kwenye milioni 3 au milioni 2.5 hivi. Yaani leo hii mimi nimerubunika kama kwa shilingi 70,000 tu. Sasa mara ya kwanza nimepewa 20,000, nikanywa na bia zake. Mara ya pili kanipa shilingi 50,000.
Haya, hapo hapo tena nikaja nikachukua tena shilingi 10,000 ile kwenye teksi, akaniambia atalipa. Ndio hiyo akaa tena kama nimejilipa mwenyewe tena hapo. Kwa mimi kwa kitu kidogo tu nikaa tayari nimerubunika, nikafikiri rafiki zangu nawapeleka wataenda kwenye sehemu nzuri, lakini kumbe sio. Kakangu sikufichi, hapa tulipo yani hatujui hata jinsi ya kuanza kuvilipa vitu vya watu. Tunavilipa kwa staili gani? Na tunafikiria wenyewe tutakavyoenda kuwaambia, watatuambiaje wenye hivyo vitu vyao. Sikufichi kakaangu, hapa nilipo nipo njia panda. Yaani kwa mkasa ule nikuta, nimeona sina jinsi tu niuweke wazi, niwaambie jamani, wadada, wadada, hebu ridhikeni na vitu ambavyo mnavyo. Alafu si kila king'aacho ni dhahabu, vingine vinakuwa chupa. Kwa sababu mimi nimerubunika na kitu kidogo tu, 70,000 tu zimenitoa utu. Leo hii nimeenda kuwa convince wenzangu mpaka wamefanya vitu kama vile na wana madeni. Je, tungekufa, tungebakwa sisi, si bora tu amechukua vitu hawajatufanya chochote, lengo lao ni kuchukua hivyo vitu. Kwa ndugu zangu wa dada, wasichana, hebu tusiwe na tamaa, kwa sababu hizo ni tamaa. Turidhike na tunachokipata. Leo hii haya yalonikuta mimi ni makubwa. Basi jiangalie na mwenyewe asije akakuta kama haya, kwa sababu hili ni tatizo. Hivyo naongea na dada wenzangu, yaani ni kama nawapa usia jamani, kwa yalonitokea mimi. Yaani msije mkapata tamaa. Kwanza pili, kaka, mimi nashukuru sana kipindi chenu cha EFM hichi. Nadhani wapo ambao wamepata matatizo na mimi, wapo ambao hawajapata, lakini kwa kupitia hiki kipindi chenu wakinisikiliza, labda kidogo nitaamua katika akili zao, au labda watajifunza kitu. Jamani, sasa hivi dunia imebadilika. Watu kuna utapeli wa kila design. Yaani mtu anabuni utapeli huu, anabuni huu. Yaani mimi binafsi niwaambieni tu ukweli, sikutegemea katika akili yangu hata kidogo kama tunachoenda kufanyiwa ni utapeli. Mimi nilikuwa najua tu labda tunaingia katika mahusiano, lakini kumbe sivyo hivyo. Kwa jamani, wadada wenzangu, kuweni makini na watoto wa kiume hawa. Siku hizi utapeli umekuwa mwingi. Leo hii nimenusurika kwenye kifo, nimenusurika kwenye kubakwa. Je, ningebakwa labda nikapewa maradhi? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hawajatufanya chochote. Kwa hilo pia namshukuru. Yani hapa nilipo nipo shida shida kakaangu. Madeni, deni, deni limenifika hapa kaka. Sijui nalilipaje au wenzangu ndo lawama hivi ninavyokuambia, mpaka kunununia wamenunia. Rafiki zangu hawa walionunia, mimi nawaomba jamani, naomba, niko chini ya miguu yenu. Yaani kwa kupitia kipindi hiki cha EFM, naomba jamani, najua mnanisikia, mjue mimi ni kweli na mimi nimerubunika, ni kweli tumetapeliwa. Kwa mimi mnisamee jamani, tujue tu ni jinsi gani tunaungana tulipe madeni ya watu. Mdaiwa afungwe jamani, kwa sababu yalonitokea mimi yanaweza kumtokea mtu yoyote. Mimi sijapanga, mimi mwenyewe hapa nilipo najuta. Unajua najuta kaka, najuta hapa nilipo. Sijui hata naanzia wapi, naishia wapi. Ila yote kwa yote kakaangu, mimi nashukuru sana, naishukuru sana EFM na kipindi chenu. Najua ya kwangu yatasikika na yatasikilizwa, kwa sababu kitendo kilichofanyiwa sio kitendo cha kibinadamu kabisa. Hiki kitendo sio cha kibinadamu. Kakaangu, nimeamua kuiongea historia hii. Najua ni kitu cha aibu, huwezi kukiongea katika jamii kwa sababu unaonekana kama ni kutukua tuna tamaa sio na nini, lakini nimeamua kuiongea historia hii, wenzangu waniamini jamani, nilichokifanya sio kwa kusudio langu, mimi nimetapeliwa. Kwa hiyo nataka kuomba radhi kupitia kipindi hiki, na pia nataka wajue mpaka nimeamua kutoa la moyoni. Hivi ninavyokuambia kakaangu, mimi nimeongea tu story, lakini wenyewe sijawashirikisha ili wajue na mimi ni kiasi gani ambacho kimenipain. Yaani ninaumia, naumia sana sana kakaangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.